Agizo hilo amelitoa wakati akizungumza na watendaji wa baraza la mji pamoja na wafanyabiashara wa soko hilo. Amewataka wafanyabiashara hao kufanya minada katika soko kuu. Ameshauri kuwekwa utaratibu maalumu wa utumiaji wa vyoo katika mazingira ya usafi ili kujiepusha na matatizo ya uchafu na kuvitunza vizuri.
Tukubaliane mbili. Kwa hivyo tazameni unafuu wao, lakini na mapato ya baraza la mji, kwa sababu kinachotafutwa hapa ni kuliendeleza soko liendelee kudumu na lionekane soko la msingi. Lakini kubwa zaidi ni kulifikiria kuliondoa soko la juu kulileta chini. Kwa kweli si kitu rahisi kwamba mizigo iteremshwe kule, watu wanunue alafu walete huku. Soko letu litakuwa la dumaa. Cha msingi sasa tukaliondoe soko la juu tulilete huku chini, tukavunje magari yanayopeleka mizigo kule yaje yateremshe. Mnada si unafanyika hapa sokoni?
Kaimu mkurugenzi wa baraza la mji Wete, Salma Abu Hamadi, amesema baraza limejipanga kuyapatia ufumbuzi matatizo mbalimbali yanayolikabili soko hilo.
Kuna kama vikuta 15 tumewaweka kule ili kuona kwamba soko letu huku liwepo hai na ili tuongeze mapato. Kwa swala hili tupo tayari, bali kuna maeneo ambayo tupo katika kukaguza, utupe baraka zako ili tupate tuendeleze zaidi kibiashara.
Sawa.
Kwa swala la soko la juu tayari tumeshaanza mchakato wa kuwafuatilia jinsi gani tufanye ili wafanyabiashara waje katika soko kuu.
Kwa upande wa wafanyabiashara wamelalamikia kitendo cha kufanyika minada nje ya soko hilo na kusema kwamba kitendo hicho kinadhoofisha biashara zao.
Kubwa, gharama kubwa imejengwa hii. Kwa kweli ni hasara. Umeelewa? Sasa watu wamekuja kutoka juu kule, wamekuja kujaribu huku kubwa. Wamekaa siku hii moja. Kaja wazee hapa wale wanatoka sasa kule ambao wanavikuta huku. Anauza shilingi 4,000. Shilingi 4,000 hata akitoa nani ada ya soko, abakisha na shilingi 3,000, hata ile chai hapati. Lichoko kwa huko nyumbani. Unaelewa? Wanaondoka wanarudi tena kule kule. Kumbakia sema sugu. Watu wanataka sisi soko liwe soko.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.